Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana bil Islam wa manna alaina bi irsali ilaina Muhammadan liyahdiyana subul salam wa yakuna lana bashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'du. Watukufu Islam, walillahi alhamdu, tunayo kila sababu ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwa rehema zake katuwafikisha sisi wachache ndani ya muda huu kuwepo ndani ya msikiti huu mkubwa wa Ijitimai, ambao juhudi kubwa za nguvu, fikra, mali zimetumika. Walillahi alhamdu, tunautumia vizuri na kupata faida sisi na wale wengine. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuwekee malipo yetu, atulipe kwa nguvu tulizotumia, fikra tulizozitumia, lakini na kwa hili ambalo tunalifanya na tutalifanya. Tusemeni amin. Watukufu Islam, bado tunaendelea na mada yetu kwa sehemu ya pili kuhusiana na malezi ya Kiislamu, tarbiyatul islamia, malezi ya Kiislamu. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, arrajulu ra'in, mwanamme ni mchunga, wa mas'ulun an ra'iyatihi, na atauliziwa kuhusiana na uchunga wake. Walmar'atu ra'iyatun, na mwanamke na yeye ni mchunga. Wa mas'ulatun an ra'iyatiha, na siku ya Kiyama atakwenda kuuliziwa juu ya uchunga wake. Msije mkadhania kina mama kwamba watakauliziwa hawa watoto ni waume tu. Mume alikuwa ni rais wa nyumba, wewe mama ulikuwa ni makamu wa rais yule, yani wa mumeo. Tumesema kwenye mada iliyopita kwamba mwalimu mzuri ni yule ambaye anafundisha mwanafunzi ima mtoto kimatendo zaidi kuliko kimaneno. Na tukasema kwamba nafasi ya baba mzazi na mama mzazi ndani ya nyumba ni nafasi ya ualimu. Na tukasema kwamba mwalimu mzuri ni yule anayefundisha kwa maneno na vitendo. Mwalimu mzuri kuliko wote alikuwa ni Mtume sallallahu alayhi wasallama. Alifundisha adabu za Uislamu katika nyanja zote kupitia tarbiyatul islamia. Alifundisha adabu za kula, tena watoto wadogo kabisa, kama Amr ibn Abi Salama alikuwa ni mtoto na akawa anakula mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Mtume akamwambia, ya ghulam, ewe kijana. Ghulam ni vijana hawa wadogo wadogo. Samillaha, unapokula sema bismillah. Na akafundisha kwa hadithi nyingine, hata kama mtu atasahau kusema bismillahi mwanzoni, basi akikumbuka tu aseme bismillahi awwalahu wa akhirahu, kwa sababu unapokula hujasema bismillah, sheitani anakula na wewe, sambamba na ukinywa anakunywa na wewe. Na sheitani aliambiwa ashirikiane na sisi katika kila nyanja, na ndiyo ikawa hata kwenye tendo la ndoa la kumpata huyo mtoto, kama hutosema bismillah ukamkinga mtoto yule, Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaktana, e Mola muepushe sheitani na utuepushie sheitani kwa utakachoturuzuki. Basi siku hiyo akipatika mtoto atakuwa na mbegu mbili, na kila vifanyikavyo kwa baba na mama, basi mshirika alikuwa ni sheitani. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anafundisha adabu za malezi kwa watoto wadogo, na ndiyo ikawa sisi juhudi hii tunaifanya. Hata hayo yaliyosema kwamba video zetu tutawaelekezeni hapo mwanzo, hapo mwisho tutawaona watoto, jitihada tunaifanya, Mungu akiwa ni shahidi, kila asubuhi kuwafundisha adabu za Uislamu. Sasa Mtume anamfundisha Amr ibn Abi Salama, ya ghulam samillaha, ewe mtoto we, unapokula litaje jina la Mungu. Wakul biyaminika, kula kwa mkono wako wa kuliani. Wakul mimma yalika, kula mbeleni kwako. Leo kama utakula na mtoto aibu tupu, mnasemaje? Anaweza kula kwa mkono kushoto? Hajui adabu zile za kula kwamba nani anawe mwanzo, nani achote mwanzo. Hajui adabu za kunywa, yuko kama huyo kima tuliyesema. Sasa hii ni hatari. Wewe kama ni baba, wewe kama ni mama, unakula bismillahi na kushinda bila kusahau, huyu mtoto atasoma kwa nani? Wewe ungelisema bismillah basi na mtoto angelisema bismillah. Na kuna siku utasahau kwa njaa imekuzidi au kwa mughafala wote, mtoto atasema bismillah, utakuwa umepata mwanafunzi bora kakukumbusha, na wewe utasema bismillah. Au haitokezei jamani? Natokezea mtoto akakukumbusha. Tumefahamiana? Lakini mtoto huyu huna ulilomfundisha, anakula tu kwa shoto, hana bismillahi, hajui namna ya kula kwa ukubwa wa tonge wala kwa kiwango cha kula. Anaweza kupuliza tu japo kitu kiko moto, chai au kinywaji, pengine kakuona wewe mama mzazi. Sasa kina mama, nyinyi ndio wenye malezi makubwa zaidi kuliko kina baba kikawaida. Kimajukumu baba katangulia, lakini wewe ndiye uliyekuwa una mtoto na mtoto siku zote yanshau ala ma alafa min sigharihi, mtoto anakuwa anakulia, yani anakuwa mkubwa juu ya yale aliyoyazoea kwenye mtoto wake. Na ndiyo pakasema kwamba al-ummu madrasatun, mama ni chuo, mama mzazi ni chuo. Wewe kama ni mama jifahamu, wewe ni chuo. Idha adataha, utakapokiandaa wewe kama ni mama, mume akikuandaa wewe utakuwa ni chuo. Idha adataha, yule mume atakapomuandaa mkewe, adatta, utakuwa wewe umeandaa. Utakapomuandaa mama mzazi ukamfanya ni mama mzuri, na ndiye ukaambiwa uchague mke kwa sifa ya dini, kwa maana idha adataha, utakapomuandaa yule mke, basi adatta sha'ban, utakuwa umeandaa taifa ima jeshi tayyiba al-araqi, lenye mizizi imara. Leo wanaume wengi hawachungi taratibu za kuoa, anajiolea tu mwanamke yoyote kamuona mtandaoni, na kuna kitu alichokifuata wala si cha maana kiasi hicho, kwa sababu hakufuata dini. Anaanza kutafuta mke ovyo, mke mbovu. Watoto wao watapatikanaje? Ndugu zanguni, waliokuwa ni wema watapatikanaje? Al-ummu madrasa. Mshairi mmoja anasema mama ni chuo. Idha adataha, utakapomuandaa mke, yani ndiyo mama wa watoto wako, adatta shaban tayyiba al-araqi, utakuwa umeandaa taifa lenye umadhubuti kabisa. Watoto kina mama, sisi mababa na nyinyi kina mama, yani wazazi, tuna jukumu zito siku ya Kiyama la kuwafundisha watoto wetu hawa adabu za chooni, adabu za kutoka chooni, namna udhu unavyoingizwa unamfundisha mtoto wako, namna vya kuingia msikitini, unamfanyia darsa nyumbani. Usimtegemee mwalimu tu. Mwalimu mwenyewe huna lolote unalomsaidia, akikuita haendi, jaza yako ni matusi na kumsengenya. Atafahamu vipi mtoto wako? We ni adui wa mwalimu, akikuita huendi, unakaa kitako kumsengenya, kitayeyuka chote kilicho ndani ya kifua cha mtoto wako kwa sababu ya kumsengenya mwalimu. Na hii ndiyo tabia Ya wazee wengi kuwasengenya walimu, na ndio ukaona watoto mafanikio yao yamekuwa ni madogo au hamna kabisa. Watukufu wa Islamu, wewe mama ukiwa huna umakini, wewe ndio unayokula kwa mkono shoto, ukienda chafya hata kusema alhamdulillah hujui, wewe ndio unayekunywa kwa mkono shoto, wewe ndiye unayetukana ovyo, kumtukana mtoto mwingine. Na tendo hili kina mama wanalo sana hili, akikasirika anamtukana mtoto. Huyu mtoto unamfundisha nini? Au mbele ya mtoto unamtolea maneno ya kifedhuli baba mzazi, yani mumeo, humstahi, humsubiri chumbani, lililokuwa mbele unamwambia mbele za watoto, na baba mtu lililokuwepo anasema mbele ya watoto. Mnawafundisha nini hawa watoto wakiwa wakubwa? Nini wawe wamekithamini na kukijali? Wakujali wewe baba, wamjali mama. Ikiwa mama ni mbovu, baba ni mbovu, kikawaida hapategemewi kupatikana kizazi kizuri. Amesema mshairi tena, idha kana rabbul baiti bitibli dhariba, itakapokuwa bwana wa nyumba kazi yake ni kupiga ngoma, fala talumi aulada, hapo usije ukawalaumu watoto, fihi, ndani ya hiyo nyumba, ila raksi, kucheza. Tunafahamiana vizuri. Ikiwa baba mzazi ndani ya nyumba ye mwenyewe kazi yake ni kupiga ngoma, hapo usije ukawalaumu watoto kucheza, lazima watacheza. Kwa maana wewe mama mzazi wenyewe ukiwa tayari kuswalati huswali, basi utasababisha athari hiyo ya kidamu ovu kuwashukia watoto na wao wawe tayari kuswala. Ukiwa wewe mama ni mzinifu, watoto wanakuona unawasiliana na wanaume mpaka wanakereka, huyu mama yukoje, lakini mbona hamfanyi haki baba? Wallahi utakuja kupata watoto wazinifu. Na mama wazazi hivi ndivyo walivyo. Ye mwenyewe anapiga ngoma, watoto kwa nini wasicheze? Wewe mwenyewe muhuni, unawafundisha watoto wako uhuni, wasiliana na huyu siji fulani huyu. Mama wazazi wengi ndio wanaochangia kuwaharibu watoto wao mpaka wakapata mimba, ndio wanaosababisha mamama wazazi mara nyingi watoto wao kutoroka vioni mapema na wakathamini shule na wakadharau kabisa madrasa. Hii ni tabia mbaya. Kwa nini? Wewe mama ilikuwa kazi yako ni kupiga ngoma, yani ni uovu. Unazungumza mpaka watoto wanakusikia kwamba huyu mama anazungumza na mwanamume fulani, wanamjua mwanamume wa mama yao. Utakuwa una uchungu gani wewe mtoto wako kusikia na mimba, kusikia kabakwa? Wewe utakuwa umesababisha hilo. Kwa hiyo kina mamama mnatakikana muwe ni watu wazuri, tabia mbaya mbaya zote mziache. Sikutukana, sikuwatolea ume zenu maneno mabaya, sikukunja nyuso mbele ya waume zenu, sikusengenya. Hizi tabia mbaya zote muziache. Na mara nyingine mnapokuja shughuli kama hii, muje na watoto wenu wari mnao. Ingelikuwa hapa mumekuja kwamba panatolewa sadaka, wallahi mngelikuja nao, kwa sababu ukiondoka na chupa mbili za mafuta, kipolo cha mchele, umeleta wawili, vingapi? Hesabu si imekwenda mbele. Lakini kwa shughuli kama hizi utawaona kina mama hata kina baba watoto wao wamewacha huko, kwani nyinyi tu ndo mna haja ya pepo? Na hali hii ndiyo iliyowalemaza wazazi wengi wanaume. Ukienda misikitini watoto hawamo, sijui makusudio ni nini, na timu iko nje. Lakini na kina mama hivyo hivyo, akienda darasani anakwenda yeye tu na shungi lake, mtoto wake anakwenda uchi. Ilikuwa nyinyi nawapaseni muje na watoto wenu, mnao watoto wenu wari, tena wengine zaidi ya mmoja, mmewaacha huko kufanya nini? Na ingelikuwa kuna shughuli nyingine mngelikwenda kuwaombea, kuwaagia waje. Sasa haya tunaoyasema, kama lau kama kwa nafsi zao ndo wanayasikia, basi ingelikuwa ni msaada mkubwa wewe kwenda kumalizia, tayari tumekugongea kulia na shoto. Lakini haya tunayasema, mtoto wako hayupo, wewe una nguvu hiyo ya kwenda kumwambia huko. Kwa Kwa hiyo kosa hili tusilirejee tena. Tunafahamiana kina mama huko, kosa hili musilirejee tena. Mkiona mnaitakifu msikitini, fungasha kwa lugha ya kishamba huku watoto wako uje nao. Hii dunia imeharibika hii. Usalama wako uwepo hapa hapa ndani ya msikiti. Ukitoka nje, la mwanzo kabisa unapata dhambi na kulaaniwa. Kwa hiyo tunasema mukhtasari huu kwamba maharibiko ya watoto yanasababishwa sana na mama wazazi. Wengine wanaongoza juu ya hilo, wengine baba wazazi, kwa sababu wewe mtoto wako hajapatapo kukuona unasoma Qur'ani, wewe ni baba. Au mtoto wako hajakuonapo unasoma Qur'ani, wewe ni mama. Mtoto wako hajakuonapo unakwenda darasani, wewe ni mama. Utakuwa na nguvu gani ya kumwambia mwanangu soma Qur'ani, nenda madrasa? Mtoto wako toka alipozaliwa akapata fahamu, hajakuonapo kwenda msikitini, hajakuonapo kuvaa shungi, nguo zako ni za kihunihuni tu, hajakuonapo kukuona unaswali dhuha, hajakuonapo unaleta adhkari, bali anapokuona kuna harusi, uso wake kauchubua mpaka kafanana na mnyama, unakwenda kukata viuno huko. Huyu mtoto wako ajifunze nini? Ajifunze nini huyu? Tunasema kwamba idha qa'ada rabbul baiti bidaffi dhariba, bwana wa nyumba ni wewe mama mzazi au ni baba mzazi, atakapokaa nyumbani kazi yake ni kupiga ngoma. Fala talumil aulada ila almaili fi raqsi, asije akawalaumu watoto kumili kwenye mdundo wa kucheza. Tunamalizia kwa kuthibitisha hili kwamba baba wazazi na mama wazazi ndiyo chanzo kikuu cha kuharibu watoto, ikawa hawaswali, wanaiba na tabia mbaya nyingine. Siku moja tulikuweko shule, nikapita mji mmoja, kuna watu wakanilalamikia kidogo, wakanambia, mwalimu, tuna mtihani, huyu aliyepita hapa ni mjomba wetu. Ni mjomba wenu? Ehe, mbona yupo hapa? Anasema huyu baba yake ni mwalimu wa shule, lakini kule shule kumepangiwa kipindi cha ngoma cha michezo. Si mnakumbuka wale wakubwa kwamba na ngoma ilikuwa inafundishwa kucheza shule? Hamkumbuki? Mnakumbuka eh? Walillahi alhamdu, limepungua. Sasa wanasema mtoto huyu ni mtoto wa ndugu yetu, lakini baba yake ndo kapangiwa kipindi cha ngoma. Sasa kule shule kuna kipindi anafundisha kucheza ngoma, anakwenda mbele anarudi nyuma, lakini aliyemchagua kuwa namba moja kabisa ni mwanawe. Baba anakwenda mbele, mtoto anarudi wapi? Nyuma. Tumefahamiana? Mtoto akija mbele, baba anarudi wapi? Nyuma. Tumemuita shemegi yetu, huu mbona unafanya hivi? Huu mtoto keshakuwa mwari, we unacheza na mtoto wako mwari, unakata viuno na yeye anakata viuno. Patakuwa pana uaminifu gani kama mama yake ataondoka nyumbani na we ni mchezaji wa ngoma? Utafanya nini juu ya mtoto huyu? Akuaminishe vipi? Anasema mimi kama mwanangu hatocheza ndo itakuwa wenzangu hawatocheza. Umeona hiyo akili ovyo? Ndo mwalimu huyu anafundisha shari. Baba mzazi anacheza ngoma na mwanawe mchana kweupe, mtoto anakuja mbele, baba anarudi wapi? Nyuma. Baba akienda mbele, mtoto anakatia viuno kwa wapi? Kwa nyuma. Hii ndo tabia mbaya kabisa na ndiyo kumuua mtoto. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, manistaraahu Allahu raiyatan, yule ambaye Mwenyezi Mungu atammilikisha uchunga. Manistaraahu Allahu raiyatan, yule ambaye Mwenyezi Mungu atammilikisha uchunga akakupa mke watoto, walam yuhitha binasihatin, na asitoe nasaha kwa uchunga huo, lam yarihi raihata aljanna, hata harufu ya pepo hendi kuisikia. Lakini tukimalizia ndugu zanguni kwenye muhtasari wa kipindi cha pili kuhusiana na mada ya malezi, vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, Ma nahala walidun waladahu binahalin, hajampa mtoto wake kwa kipaji afdala, kilichokuwa ni bora zaidi, min adabin hasanin, kuliko mwanao, yani mtoto wako kumfundisha adabu nzuri. Ma nahala walidun waladahu min nahalin afdala min adabin hasanin, hajampa mzazi mtoto wake kipaji kilichokuwa ni bora, hajampa mzazi mtoto wake kipaji kilichokuwa ni bora kuliko kumfundisha adabu njema. Akakaa naye kitako akamfundisha adabu za kula, adabu za kunywa, alafu adabu za salamu, adabu za kulala, adabu za kuingia chooni, adabu za kuingia msikitini, akamfundisha vitu kama hivi, adabu za kukaa na marafiki, akamfundisha zile adabu za Uislamu. Na mpe chochote kile, kama hajamfundisha adabu. Leo watoto hata amuone babake hajui kumpokea, akikutana na mtu mkubwa njia nyembamba, yeye ndo atakwenda kwa mapana. Akila na babake na mama yake, akishiba ananawa, anakwenda zake kucheza mpira, babake ndo akoshe vyombo vyake. Wako ovyo. Ndo mfano wa hao kima tuliosema mwanzo. Leo hakumei chochote, muhindi haukai. Wazee wetu walipokuwa ni wajinga, si tunasema wajinga hawakusoma, au walipata pesa wakaogopa wachawi hawakujenga. Ilikuwa machungwa yanaiva, embe zinaiva, mapapai yanaiva, kungua anakula mpaka anatosheka, kila kitu kinapevuka. Subutu. Leo ukiwa una muhogo, basi mwenzako anakwenda kuuchimba chini, kitendo ambacho buku hawezi, anakwenda kuifanya mtu mwenye akili. Leo hali ilivyo, basi hata haisemeki. Ukiwa na ng'ombe ukiamka hayupo, kishaibiwa na mtoto wa mtu ambaye kazaliwa na mtu, lakini katelekezwa kiadabu. Kushindwa kuko. Lakini je, hata Mungu anakubali umeshindwa? Ni hatari ndugu zanguni. Kwa hiyo tunakumbushana kina mama muhtasari huu wa mada ya malezi sehemu ya pili, na kama tulivyosema mada hii ni kubwa na haya machache yatoshe, kwa sababu upo uwezo kwa sehemu iliyobakia ni kubwa tu, hata inaweza ikachukua masaa mawili, lakini sio malengo kuzungumza muda mrefu. Sisi tumesema muda mrefu, lakini ala kulli hali tuyafanyieni kazi haya ili iwe safari yetu tuliyotoka tukaacha malezi yetu mazuri na kuja kulala hapa chini izae matunda mema, na tumuombe Mungu kwa sana, yani mara nyingi atujalie tuzae watoto wema, na kama hawana kheri, baada ya hao tuliopata tusipate wengine. Hiyo itakuwa hakuna majuto mbele ya Mungu kuliko kuwazaa hawa halafu siku ya Kiyama watoto 10, 15, 7 wamekaa hapo, una na wake mmoja wawili wamekaa hapo, wanataka Mungu afanye uadilifu kwa sababu umewapoteza. Kwa hiyo tuyatie akilini haya, na inshallah Mwenyezi Mungu atatusaidia, tajalia tuzae watoto wema watakaokuwa na faida kwa uhai na umauti. Kinyume cha hivyo hatutofaliwa na lolote, kwa sababu tutakufa sisi. Na mwanadamu anapokufa, basi katika mambo yanayomsaidia yeye, mambo saba yanayomsaidia yeye, mojawapo ni mtoto mwema. Leo mtoto wako kuswali haswali, mwizi wa kutupwa, atakuombea dua gani? Kwanza tujiulize, mtoto wako haswali, atapata sababu gani ya kukuombea dua? Jiulize hivi. Kwa hiyo tujitahidi watoto wetu pale wafikiapo umri wa miaka 7, twende sawa na amri na maelekezo ya Mtume, muru auladakum bisalati wa hum abnau sab'in, waamrisheni watoto wenu kuswali wakiwa na umri wa miaka 7. Hata iwe ni kidumazi hicho, kama hakikojoi msikitini, basi adhana ikisomwa kama kidume hicho kiende msikitini, kama cha kike uwe nacho karibu. Lakini wadhribuhum biashrin, wapigeni mikwaju wafikiapo umri wa miaka 10. Watoto hatujawapiga mikwaju, wallahi tutakwenda kupigwa sie sisi wazazi.
Kwa sababu tumewadhulumu. Mkwaju kwa mtoto ni sehemu kubwa ya kimalezi, wala tusije shaishiwa na uzungu na ukafiri unaotaka tulete adhabu mbadala kwa watoto. Mkwaju katika Uislamu ni adabu kwa mtoto mdogo, kwa wewe mke pia kuna wakati upigwe mkwaju, ingawa mkwaju wenyewe kama urefu wa mswaki, upigwe mkwaju huo. Lakini na mwenye kuzini hajaoa kuolewa apigwe mikwaju 100. Mwenye kumsingizia mwenzake zina hakuna ushahidi mikwaju 80. Mlevi mikwaju 40 mpaka 80 mkwaju. Nyumbani mwako wewe Muislamu hamna mkwaju, unaishi vipi wewe na una watoto? Utakwenda kupigwa wewe siku ya Kiyama na malaika jahara nasi. Kwa hiyo tutaweka hapa na tunashukuruni sana kwa kufikiria hili na kuliamua hili kwa hiari zenu. Mungu atubariki kwa dunia yetu na akhira yetu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma rabbana alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul salam. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wa la ma'ana shaqiyan wa la mahruma waghfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.